Kawaida kabisa.
Sio wa kawaida kivipi yani?
Licha ya hela, ila kuna mambo ambayo yani kama kishirikina hivi, maana sio kawaida mwanamke kweli kuoa wanaume wawili.
Kama jirani na wewe kama mwanamke mwenzio umejisikiaje au umejisikiaje baada ya kuona kwamba mwanamke mwenzio anaishi na wanaume wawili ndani ya nyumba moja?
Kwa kweli nimejisikia vibaya, maana sio jambo la kawaida.
Alizonazo Recho. Labda sasa wewe umesema ukapata nafasi na wewe pia ya kumiliki hela kama za Recho, je, unaweza ukarudia kuoa wanaume watatu?
Hapana, siwezi. Siwezi kabisa.
Kwa nini?
Sina hulka ya kufanya hivyo vitu.
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Unayemwona hapa ni jirani wa dada yule ambaye ametrendi kwenye media yetu ambaye ameoa wanaume wawili. Sasa tupo naye tunapiga story mbili tatu tujue mawili matatu kumuhusu, kwa sababu majirani wanajua mengi ambayo hata ya kwako mwenyewe huyajui. Dada, mambo vipi?
Salama.
Dada, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Epi.
Epi. Dada Epi, mbona jina unafikiria au unatudanganya jina?
Hapana, sijawahi.
Sasa Recho bwana ametrend kwenye media yetu kwa kuoa, kwa kuishi na wanaume wawili. Labda nyinyi kama majirani mmeona tukio hilo?
Ndiyo, tumeliona.
Labda sasa nyinyi kama majirani na wewe kama mwanamke mwenzio umejisikiaje au umejisikiaje baada ya kuona kwamba mwanamke mwenzio anaishi na wanaume wawili ndani ya nyumba moja?
Kwa kweli nimejisikia vibaya, maana sio jambo la kawaida.
Sio jambo la kawaida, ni kweli, na wengi wanashangaa kwa nini amefanya kitendo hicho. Lakini wewe unahisi ni kwa nini kafanya hivyo?
Ninachohisi mimi ni pesa, naona pesa ndo zinafanya awe wanaume wawili.
Kwa hiyo ni pesa. Kwa hiyo na wewe unaweza baada ya kupata pesa unaweza na wewe ukafanya kitendo kama hicho.
Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa wewe uhisi kwamba ni pesa? Kwa sababu pesa, wewe unahisi kwamba yeye labda katika kijiji hiki ndo wa kwanza kumiliki pesa, kwamba unataka tuambie kwamba yeye ndo mwanamke mwenye pesa kuliko wote hapa?
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa kijijini kwenu ndo bosi, kwamba ndo maana kafanya hii kitendo kama hicho. Kwa hiyo tutegemee labda wewe Mungu kakubariki, kwa sababu riziki mafungu saba. Mungu kakubariki na wewe umepata pesa kama za kwake, na wewe unafanya kama hivyo.
Hapana.
Labda nyinyi majirani huwa mnapata fursa labda ya kukaa kupiga naye story mbili tatu.
Story. Ndiyo, japo kwa uchache.
Labda mkikaa kupiga naye story ni mtu wa design gani?
Anavyoonekana sio wa kawaida kabisa.
Sio wa kawaida kivipi yani?
Licha ya hela, ila kuna mambo ambayo yani kama kishirikina hivi, maana sio kawaida mwanamke kweli kuoa wanaume wawili. Hamna.
Viashiria gani wewe vinavyokufanya kwamba uhisi kama ni mshirikina?
Hata hela zake tu yani hatujazielewa elewa amepata pata vipi.
Kwa hiyo ni kwamba kwani hafanyi biashara au ni vipi kwamba ana hela tu kwamba hazijulikani zinatoka wapi?
Biashara zipo ila sio za kuingizia hela kama alizonazo.
Kwa biashara ambazo anazifanya ni kwamba kipato ambacho kinaingia ni kikubwa kuliko biashara ambazo anafanya.
Kipato kikubwa tofauti na biashara anayoifanya.
Kwa hiyo nasikia na hapa mtaani mnamzungumzia sana kwamba ni mchawi.
Kweli anaweza kawa mchawi ila uhakika mchache kwa sababu sijamshuhudia.
Na labda unasema kwamba inawezekana akawa mchawi, hujashuhudia kivipi?
Maana kuna mambo ambayo tunayahisi ila hatuna uhakika nayo. Yaani sijui nielezee vipi.
Yaani wewe elezea kama unavyoweza, yaani wewe usijali wala nini kwamba labda ataleta ubabe. Hapana, unajua siku zote Recho ni mbabe, lakini tunaelewa kwamba wewe elezea, tufunguka kama jirani.
Yaani kuna mambo kama unaweza ukakuta ameondoka labda mwezi mzima afu hatuelewi kaenda wapi, akirudi si kama majirani tukimhoji anatupa mambo ambayo hata hatuyaelewi, ila ndo hivyo. Hatuna mengi.
Na sasa labda mkimuuliza wewe Bwana Recho ulienda wapi? Ulienda kufanya nini? Ambacho anajibu kwa muda huo ni nini?
Mizungukoni tu, anasema aenda kwenye mizunguko yake, harakati nini. Kwa hiyo ndo hivyo, ila sisi tunahisi tu kwamba sio mtu wa kawaida, lazima atakuwa ameenda sehemu za ushirikina.
Imekuwa sio rahisi kwa mtoto wa kike kumiliki hela nyingi kama alizonazo Recho. Labda sasa wewe umesema ukapata nafasi na wewe pia ya kumiliki hela kama za Recho, je, unaweza ukarudia kuoa wanaume watatu?
Hapana, siwezi. Siwezi kabisa.
Kwa nini?
Sina hulka ya kufanya hivyo vitu.
Unasema kwamba huna hulka ya kufanya hivyo vitu. Sasa labda wewe kama Recho ndo anakusikia unamshauri nini? Yani cha kumshauri kikubwa?
Mi ninachomshauri kama msichana mwenzetu, hiyo tabia aiache. Sio nzuri kwanza. Yaani sio nzuri kabisa, haifai. Yaani hizo hela bora afanye vitu vya msingi, hata asaidie yatima, ila sio kuoa wanaume wawili watatu. Sio kweli kabisa.
Ndio, kwa sababu matarajio yake alituambia kwamba sasa anaenda kuongeza mme watatu ili sasa nyie majirani muumie zaidi, awakwaze na mvae vijola vya kutosha. Wewe unalizungumziaje?
Kwa kuzungumza sina neno, ila ndo hivyo, kwa sababu ameamua yeye, hatuwezi kumpinga, ila kwa ushauri ndo hivyo, haifai kabisa, haifai kuoa wanaume watatu.
Na labda sasa yeye akiwa anaoa kama hivyo saizi ametangaza ndoa ya kumuoa mme watatu, je, huwa anawakaribisha kama majirani mkale ubwabwa kidogo?
Anatukaribisha na tunaenda.
Okay, sasa je, kama akiwa ndo kakaako anataka ende akaolewe ndo mme watatu, ndo umesikia bwana kaka ndo anaenda kuolewa, wewe ungesemaje hapo?
Mi kakaangu tu ningemshauri kwamba sio tabia nzuri, yani haifai. Nisingemshauri kwamba aende akaolewe na yeye.
Sasa ndo imeshatokea kwamba unavyoangalia hali ya maisha ni ngumu na inatakiwa sasa awe na hela na Recho ana hela kama vile ukienda tu kuolewa kila siku unatembelea gari, wewe utakubali akatae?
Nitakubali akatae, siwezi nikamuingiza kakaangu katika makundi ambayo sio.
Okay, kwamba uwezo ukakubali kaka ingie katika kundi, kwani hilo linakuwa ni kundi baya kuolewa na mwanamke.
Ni kundi baya, yani anaona wenzake wawili wameolewa na yeye anaenda kwa sababu ya pesa. Hapana, bora atafute tu kazi inayomuingizia hela, hata kama sio nyingi, ya kula tu alizike nayo mwenyewe.
Na sasa nahisi wewe mwenyewe umeolewa. Sasa labda ukasikia katika wale wanaotangazwa kwenda kuolewa na Recho anayefuata ni mume wako, wewe utafanyaje?
Nitaumia sana, nitaumia sana, ila ndo kama itatokea basi nitaacha tu, maana sina jinsi.
Utaacha kivipi sasa wakati mmeo amekupola Recho?
Nitakubaliana nayo tu kwa sababu yote ni maamuzi. Kama yeye ataamua kuniacha mimi aende kwenye hela, sawa, yote heri tu.
Kivipi sasa yote
Maamuzi yake ina maana akuwa ameamua kunisaliti tayari. Kwa hiyo ibilisi akishaingia, siwezi nikamshauri kitu chochote kwamba atanielewa. Nitakubaliana naye tu, japo nitaumia, ila nitalizia tu.
kwamba utakubali sasa wewe uwe mke wa pili, yani muwe wake wawili kwa mmeo?
Hapana, hicho kitu siwezi kukubali.
Kwa sasa wewe utachukua hatua gani, kwamba utaondoka au utafanyaje?
Mi nitaondoka nikiona ameolewa huko yeye, na mi naondoka zangu. Siwezi nikatulia hapo tuwe wawili, yaani mitala siwezi.
Sasa ukiangalia maisha ni magumu, ina maana kama akichukuliwa na Recho huduma zote utakuwa unazipata za muhimu, utakuwa unaenda saluni, utakuwa unavaa vijola vipya kila siku. Wewe unalizungumziaje?
Hapana, yaani hela atafute mwanamke mwenzangu afu mi niletewe. Kwanza ni majungu mtaani kama tulivyozoea wanawake majungu. Kwa hiyo sitakubaliana nalo, bora niishi tu kwa umaskini huu.
Lakini mmeo kumwachia aende kwa Recho hutaki.
Sitaki kumwacha aende, ila kama atafosi nikimshauri hata nielewa, inabidi tu nilizike, ila kishingo upande.
Okay, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification Soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Asante kwa wakati mwingine.